Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Wakiwa wanafahamu kwamba wapinzani wanakimbia, wakiwa wanafahamu kwamba wapinzani wanaelekea kwenye mbio za ubingwa kama hivi kwenda kuwa rahisi, wakiwa mbele kwa pointi nyingi kwelikweli. Kwa hiyo kwa hivyo sasa klabu ya Simba wanachohitaji ni kupata ushindi kwenye kila mchezo. Sasa tunafahamu kwamba hapo baadaye kwa upande wa klabu ya Simba wana mchezo dhidi ya Ruvu Shooting majira ya saa 1 kamili za jioni. Ruvu Shooting wako nyumbani, lakini wanatumia moja kwa moja dimba la Benjamin William Mkapa. Kocha kwa upande wa kocha Juma Mgunda amekuja na mfumo wa 4-2-3-1, ya maana kwamba anahitaji kushambulia zaidi, anahitaji kutengeneza nafasi kwa haraka, anahitaji pia Simba wafunge mabao mengi zaidi, sio tena ushindi ule wa goli moja moja kila muda. Sasa golini Beno Kakolanya. Beno Kakolanya tunafahamu ni golikipa nambari 2 ndani ya klabu ya Simba, lakini pia kutokana na Aishi Manula kuwa na shida pia, hasa pia mchezo uliopita hakumaliza vizuri. Kwa hiyo moja kwa moja Beno Kakolanya anashikilia nafasi yake. Lakini pia beki wa pembeni kulia Shomari Kapombe. Shomari Kapombe tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake, mmoja mchezaji ambaye yupo kwenye uimara wa hali ya juu. Kwa hiyo kwa upande wa Juma Mgunda inakuwa ni ngumu kumweka beki mwingine kwenye eneo hilo kwa hivyo sasa, kutokana na ubora wa Shomari Kapombe. Lakini pia Mohamed Hussein Zimbwe Jeyara naye pia yupo kwenye eneo la beki ya kushoto. Mohamed Hussein tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake, tunafahamu namna ambavyo amekuwa na msaada mkubwa ndani ya klabu hiyo ya Simba. Kwa hiyo Mohamed Hussein anaendelea kuaminiwa kwenye eneo hilo, kamficha kweli kweli Gadiel Michael. Lakini pia mabeki wa katikati yupo Henock Inonga. Henock Inonga tunafahamu beki kisiki huyu, beki ambaye tunafahamu pia kwamba msaada wake ndani ya klabu ya Simba hauelezeki kutokana na namna ambavyo alivyokuwa ni mtulivu. Wakati huo pia kwenye eneo hilo hatakuwa peke yake, atasaidiana na Joash Onyango. Joash Onyango beki kisiki, umri wa miaka 28 mpaka sasa hivi, anaendelea kuaminiwa kwenye upande huo wa kikosi kwa upande wa kocha Juma Mgunda. Lakini pia eneo la katikati kiungo wakabaji wako wawili. Kwanza yuko Mzamiru Yassin ambaye atakuwa anafanya kazi mbili. Mzamiru Yassin tunafahamu anakuwa anakaba, lakini pia anakuwa anashambulia kwa kutengeneza nafasi kwa kasi kutokana na namna ambavyo anakuwa anacheza. Kwa upande wa kocha Juma Mgunda amekuwa ananufaika naye kinamna hiyo, lakini pia Sadio Kanouté naye pia yupo kwenye eneo hilo hilo akisaidiana na Mzamiru Yassin. Lakini pia Sadio yeye atakuwa anafanya kazi zaidi ya kutibua ile mipira ambayo wapinzani wanapita katikati, inakuwa ni rahisi kwa upande wake pia kuchukua. Kiungo ambaye ninaweza kusema kwamba upande wa mashabiki wa klabu ya Simba walikuwa hawapati raha, walikuwa wanatamani aweze kurejea na sasa amesharejea. Clatous Chota Chama kwenye eneo lake la kiungo mshambuliaji, hakuna ambaye anachukua nafasi hiyo. Hata akiondoka kibado anarejea, anaendelea kuaminiwa kwenye eneo hilo kutokana na namna ambavyo anakuwa anacheza. Ya maana kwamba Clatous Chota Chama yupo kwenye eneo hilo. Wakati huo pia winga ya kulia yupo Pape Ousmane Sakho. Pape Ousmane Sakho kwa michezo hivi karibuni amekuwa na msaada mkubwa sana, hasa pia kutokana na namna ambavyo anakuwa anacheza, kutokana na namna ambavyo amekuwa akitengeneza nafasi, maana kwamba yupo kwenye eneo hilo. Wakati huo pia kushoto atakuwa akicheza Agustino Okra. Agustino Okra tunafahamu kasi yake ndiyo ambayo imekuwa inapendwa zaidi, lakini pia fahamu Agustino Okra watakuwa akibadilishana na Pape Ousmane Sakho. Kuna muda utamwona Pape anatokea kushoto, kuna muda utamwona anatokea kulia, lakini pia hivyo hivyo kwa Agustino Okra kuna muda utakuwa unamuona kushoto, kuna muda utakuwa unamuona kulia, kutokana na wachezaji hao wana uwezo wa kucheza maeneo yote mawili tofauti. Lakini pia eneo la ushambuliaji yupo Moses Phiri. Na Moses Phiri tunafahamu mabao 6 ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, atakuwa anahitaji kuweza kuweka angalau pia aendelee kumsogelea Sixtus Sabilo na aongoze moja kwa moja kwenye upande wa wafungaji. Na hicho ndicho kikosi ambacho kinaangaziwa kuanza moja kwa moja kwenye mchezo dhidi ya Ruvu Shooting hapo baadaye. Kwa kikosi cha namna hiyo ni namna ambavyo amekuja Juma Mgunda.
Unadhani kwa upande wa klabu ya Simba wataondoka na ushindi kiurahisi au mambo yanaweza kuwa magumu? Toa maoni yako nami nitayapitia. Asante.